Tanaqudhuhum fil intisab, yantasibuna ila Ibrahim ma'a idharihim tarka ittiba'i. Kujigonga gonga kwao, tanaqudhuhum, kujigonga gonga kwao fil intisab, katika kujinasibisha inakuwaje? Yantasibuna ila Ibrahim, wanajinasibisha kwa Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Ibrahimu ni abul anbiya, na hakuna mtume ambaye makundi yote wanamsifu isipokuwa Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Ibrahimu ni abul anbiya. Mtume yoyote aliyekuja baada ya Ibrahimu basi ni katika kizazi cha Ibrahimu alayhi salatu wassalam, mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika kizazi cha Ibrahim alayhi salatu wassalam. Nasabu yake inaungana mpaka kwa Ismail, na Ismail ni ibn Ibrahim alayhi salatu wassalam. Tayib, kwa Mayahudi na Manasara wao wanamgombea Ibrahim, wanasema dini yao ndio dini ya Ibrahim. Kadhalik Manasara nao pia wanasema, mpaka Majusi wanasema pia dini yao ni dini ya Ibrahim alayhi assalatu wassalam. Lakini katika vitendo vya Ibrahim wanafuata vitendo vya Ibrahim? Aljawabu kalla. Kwa hadha tanaqud fi alintisab. Na wanasema ahlul ilm, min a'zami adillati albatil, min a'zami adillati albatil at-tanaqud, katika miongoni mwa kubwa za dalili kwamba mtu huyu yupo katika batil ni kujigonga gonga. Ukiwa una tanaqud katika misimamo yako, leo mara umesema hivi, kesho umesema vingine, hiyo ni dalili kwamba ima una khata fi maslak au fi niyat, una makosa katika maslak au katika nia. Kwa min a'zami adillati al-batil at-tanaqud, unapokuwa unajigonga. Tukianza mbali, alipoeleza muallif rahimahullahu ta'ala ni hapo kwa Manasara, ndio Manasara na Mayahudi kujinasibisha kwa Ibrahim, akiwa na mukhalifu alivyofanya. Tukija kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ndio kwa watu wa bid'a ambao yantasibuna ila Rasul alayhi salatu wasalam wa yukhalifuna aqwalahu af'alahu, wanajinasibisha kwa Bwana Mtume, wanasema kwamba wanampenda Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanapoambiwa bil adillati alqati'a allati la shakka fiha wala irtiyab, dalili za wazi ambazo hazina shaka wala mashaka ndani yake, fuateni dalili hizo, yukhalifuna qawla. Kwa kujinasibisha kwa ahlul bid'a kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, intisabuhum intisabun muzayyaf, intisabu feki muzayyaf, kwa sababu intisabu sahihi ni kumfuata Bwana Mtume katika aliyefanya kwa dalili. Mtume alayhi salatu wassalam amezungumza jambo jepesi ambalo hutakiwi kushikiliwa panga, hutaki mtu akushikie bunduki kurefusha nguo yako. Mtume sallam amesema thalathatun, iko katika hadithi katika Bukhari, la yukallimuhumullahu yawm alqiyama wala yanzuru ilayhim wala hum adhabun alim. Watu namna tatu Allah hatawasemesha wala hatawatazama na watapata adhabu kali. Akakariri tena thalathatun, watu wa namna tatu, la yukallimuhum Allah wala yanzuru ilayhim wala hum mara tatu. Abu Dharr akamwambia ya Rasulullah, faman hum? Qala rajulun, wa kwanza, jaala Allahu sil'ata, aliyemjalia Allah bidhaa yake, yani hauzi wala anunui isipokuwa kwa kiapo. Huyo namba moja. Namba mbili, wa musbilun izarahu, na mwanamume ambaye anaburuta nguo yake. Sasa wewe si unasema umefuata Bwana Mtume, tukutolee hadithi kutoka katika kitabu gani unachotaka? Na hiyo kutoka kukata nguo yako pia, kwa sababu hakuna serikali ya Kiislamu. Wewe ulikuwa unataka serikali ndio ikusimamie ili ukate nguo. Ndio wanapotucheka baadhi yao, wanasema maustadhi virongo. Mtume ndio kirongo wa kwanza, kwa sababu ndio aliyevaa na ndiye aliyesema la bas, akasema libasul mu'min nisfu saq, iwe nusu kwa nusu, wala basa ma baina alka'bayn. Lakini pia hakuna ubaya kuvaa mpaka hapa isiburutike. Lakini ukitaka ile libasul mu'min ambayo ni sahihi, Nisfu saq. Haya maneno ameyasema Bwana Mtume. Mtume pia alayhi salatu wasalam katika hadithi nyingine amesema ma zada ala alka'baini fa fi nnar, kitakachozidi kitaingia motoni. Sio nguo tambara itaingia motoni, ni wewe ndio utakaingia motoni, sio nguo. Nguo utaliacha hapa, itachakaa hapa. Ni yule ambaye ni sahibul izar, ndio ni sahibu ish, ni sahibul izar. Kwa mambo madogo madogo kama haya ambayo hayahitaji uambiwe na kiongozi, yanatushinda vipi sisi waumini ambao tunajinasibisha kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasallam? Kwa ahlul bid'a intisabuhum ila nabii sallallahu alayhi wasallam intisabun muzayyaf. Al-Ash'ira, tukirudi karibu zaidi, Al-Ash'ira ambao wao wanadai wanamfuata al-Imam Abu Hasan al-Ash'ari. Kuna kitabu al-Ibana kimeandikwa na al-Imam Abu Hasan al-Ash'ari ambaye ametubia na kuacha mambo ya nini? Ash'ariyya. Wao mpaka leo wameshikamana nayo. Fayantasibuna ila shakhsin wa yukhalifuna aqwala. Kadhalika al-Haddadiyya, hata mahaddadi hawa vijana wa kileo yantasibuna ila da'wat Sheikh Rabi', wajanasibisha mfano na dawa ya Sheikh Rabi'. Sheikh Rabi' ahyanan yansahu bi umur, anatoa nasaha ya mambo, fayukhalifuna aqwala, fahadha kullu intisabun muzayyaf. Lakini unapojinasibisha kwa mtu kikweli, basi unatakiwa umfuate katika yale aliyokuamrisha. Kwa ahlul bid'ah wanasema ahlul ilmi min a'zami adillati al-batil at-tanaqud wal-ittirab. Ukimwona mtu anajigonga gonga, jana alisema hivi, jana fulani alikuwa shehe, leo shehe wote umemtoka. Huyu bwana ima alikuwa muongo mwanzo au muongo mwisho. Haiwezekani kwamba fulani alikuwa na elimu jana, leo mmetofautiana, ile elimu imemtoka. Haiwezekani. Elimu itabakia nayo, lakini itakuwa amekosea katika yale masala fulani. Tumeelewana sijui? Kwa hiyo tusiwe na tanaqud katika kauli zetu. Usimfanye msomi kuwa asiye msomi kuwa ni msomi, wala asiye msomi kuwa ni nani. Unaweza kusema jamaa ni msomi lakini amepotea katika jambo fulani.